Madam Eliza, leo una furaha sana.
sana
Okay, mechi imetamatika na Young Africans imeweza kuondoka na ushindi mnono wa mabao 4-1, japokuwa clean sheet imeharibika, lakini imeondoka na alama tatu muhimu. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwa jinsi mkiangalia mnavyoendelea kutetea ubingwa wenu Ligi Kuu Tanzania Bara mara ya sita mfululizo?
Asema watoto hawana adabu wale kustoni. Hataki hata Diala aondoke. Aondoke na clean sheet.
Kama wamempania msimu huu ligi kuu.
Hawana adabu, lakini ni kwamba haya ni makosa madogo madogo ambayo yanafanyika kwenye safu ya ulinzi. Na imani mwalimu ameishajua wapi makosa ambapo yalipo hasa kwenye safu yake ya ulinzi. Lakini tukianza kuzikusanya clean sheet wasije wakaanza kusema kwamba GSM anaharibu ligi. Ya. Tukianza kukusanya clean sheet zetu mdogo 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 mdogo, wasianze kulalamika kwamba GSM anaharibu ligi. Kauli yake ya kusema kwamba Yanga bingwa wakati ligi haijaanza hatuitaki, hatutaki kusikia hizo mambo.
Kuna FVS pale.
Ya, sawa, hiyo sasa tatizo FVS wanailalamikia wao. Waona, oh, tutaandika barua kupeleka bodi ya ligi, maana hiki TV tunaona na hiki TV kitawaliza. Kuna sehemu watafikia wale viongozi wanaohusika na shirikisho la mpira watakitoa hasa kwenye mechi zao. So jana ulikuwa unaona marudio pale, ulikuwa unamshuhudia nani refa akienda kwenye kile TV? Haujaona. Kwa nini?
Labda engo za kamera.
Engo gani bwana? Na Azam nao walikuwa hawaonyeshi. Azam nao jana walikuwa na matatizo gani? Kwanza hapa nina swali kwa Azam. Azam mechi ya jana tulikuwa tunasikia tu refa ameenda kwenye TV. Lakini sisi kama sisi hatuonyeshwi. Yaani shida ilikuwa ni nini? Azam nawauliza nyie Azam TV, shida ni nini? Mje na majibu. Azam Media shida ni nini? Jana kile KTV mbona tulikuwa hatuonyeshwi marudio? Kwa nini Rafu alikuwa akiifanya mchezaji wa Simba hairudiwi? Kwa nini ilikuwa ikifanywa na mchezaji wa Pamba inarudiwa? Nyie Azam mna majibu ya kutupatia.
Waje na majibu.
Ya, kwa hiyo mimi naamini kile KTV kimekuja kuibua makosa ya watu na kuthibitisha nani alikuwa anabeba ubingwa wa kubebwa kwa magumashi. Nani alikuwa anapata pointi tatu kwa magumashi. Kile KTV kimekuja kuthibitisha nani alikuwa anabeba pointi tatu kwa magumashi. Sasa hivi milio imeanza kusikika. Nitoe rai yangu isije ikafikia mahala wakaanza kulalamika, wakaanza kusema kwamba Yanga hayo magoli wanayoshinda, maana tunakoelekea ile ya kununua mechi sisikii. Wakuelekea Yanga ndo wameleta hiki TV. Tangu jana nimemsikia kuna shabiki mmoja amesema Mandara akasema hiki TV cha Yanga hiki haiwezekani. Kwa hiyo mimi niwape onyo la mwisho. Kile KTV nyie ndo mmekililia mkasema kwamba kije kwa sababu Young Africans amezidi kubebwa, si ndio? Kwa hiyo twende hivi hivi, si wachezaji wetu tulikuwa tumeshazoea. Mchezaji wetu alikuwa akifanya rafu anaadhibiwa. Anaweza asiadhibiwe kwenye pichi, lakini kamati ya masaa 72 ikikaa inamwadhibu. Lakini nitajie mchezaji wa Simba ambaye mara ya mwisho ameadhibiwa na kamati ya masaa 72, ukimwacha mwalimu msimu ulioisha. Huyo Loemba mwenyewe ndo kamweka jobu nje mpaka leo. Huyo Loemba huyo alimrukia tikitaka boka pale Meja Jenerali Samuel. Lakini hatujawahi kusikia majibu yake. Lakini wachezaji wa Young Africans, faulu aliyofanya Baka dhidi ya Namungo ya Mbeya City aliadhibiwa. Hadi kiongozi wa Young Africans nani Walter Hudson aliadhibiwa. Mchezaji nani Mudathir Yahya mechi ya Young Africans dhidi ya Pamba pale Mwanza aliadhibiwa. Lakini hakuna mchezaji wa Simba ambaye
ameadhibiwa.
Maana yake sasa hiki KTV Simba ni wa kwanza kukilalamikia na ndio jana tumesikia. Na mechi inayofuata dhidi ya Singida Black Stars, Simba ana kadi nyekundu nyingine. Na kuthibitishia.
Umeona nini sasa mpaka unaona kwamba wekundu
tu wanacheza lini? Tarehe 21 eh? Anacheza tarehe 21, tarehe 23 au tarehe 23 au 25.
Tarehe hizo.
Kwa sababu Young Africans sisi tunacheza tarehe 24. Sio wanaanza wao. Na maana wao 23. Kuna kadi nyekundu nyingine.
Zamia nani sasa unaona?
Wanapewa.
Nani sasa? Mwanzo Jabar tayari, Duchu tayari. Unaona nani? Kagoma. Kwa nini Kagoma?
Kata umeme pale katikati. Labda asicheze siku hiyo. Asipokula njano mbili ikaambatana na nyekundu.
Wanatoboa dhidi ya Singida.
Lolote lile wakute, lolote baya. Wakibomolewa itakuwa vizuri. Wakisare itakuwa vizuri. Na wakibomolewa vizuri zaidi.
Madam Eliza, kuna mashabiki wa Young Africans wanaona kwamba kocha Sabu za kocha kuna namna kama hazilipi, japokuwa Mohamed Hussein tumeona akafanyiwa sabu na akatumbukiza goli, lakini wanaona kwamba pindi alivyomtoa Shalulile basi na mashambulizi yakakata ndani ya upande wa Young Africans.
Yakakataje sasa jamani? Kwani tumepataje goli la nne?
Ndio mashabiki wenzako wanavyodai.
Mimi sijasikia ushabiki anasema, lakini hiyo sabu sasa, kama utaki kocha afanye sabu ili ujue wachezaji wako wote waliosajiliwa, unataka waje wacheze mechi gani ili uwajue. Ni lazima mechi kama hiyo umeshapata magoli matatu, lazima wengine wapate nafasi. Ameingia Casemiro, amezima hajazima. Sasa kaingia Shabalala, kafunga hajafunga. Sasa yani kosa lilikuwa wapi? Haijalishi wale walikuwa pungufu ya mtu mmoja, haijalishi yani hiyo no matter, kwa sababu sheria ya FIFA muwe wachezaji kuanzia, yani wachezaji ambao hawaruhusiwi kucheza ni kuanzia wachezaji sita kushuka chini, lakini wakiwa wachezaji saba, nane, tisa, 10 uwanjani mnazima. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachojua hao wanaolalamikia wachezaji sababu za kocha, no, kila mchezaji anatakiwa. Hao ndio wanaolalamika kwamba baadaye tena wachezaji wengine wanakaa benchi waachiwe. Sasa si ndio nafasi zenyewe hizo jamani? Timu ishapata matokeo, si wanatakiwa waingie kina Casemiro ili tuone na wao, ili na wao wapate dakika 5, dakika 10 kuhakikisha kunakuwa na ile rotation, si ndio? Kama ilivyokuwa kwa Nabi, si ndio? Sasa wewe unalalamika kwamba eti sabu za kocha, mashambulizi yamekata. Sasa kocha amezuia mashambulizi yasiendelee. Wale wachezaji wote wamesajiliwa na Young Africans, ni wachezaji wanaoipeperusha bendera ya Young Africans. Kwa hiyo wana kila sababu ya kupata at least dakika 5, 10 mpaka 15. Casemiro ni mchezaji mzao, mwakani tuna hosti AFCON, si ndio? Sasa unataka asicheze kabisa na wakati anacheza kwenye eneo la kiungo, alafu mwakani hiyo tunaenda kuhosti AFCON, unamtegemea nani aje aitwe kwenye timu ya taifa? Kwa hiyo mimi kwa kweli sina sehemu ya kumkosoa kocha. Maybe hata pia safu ya ulinzi, sijui kulingana na safu ya ulinzi, bado sina sehemu yoyote ile ya kumkosoa. Umeelewa? Lakini mimi naamini kila mechi, haijalishi tumepata matokeo, hatujapata matokeo, mapungufu yanakuwepo. Ya, kwa hiyo mimi naamini kila mchezaji ambaye amepata nafasi anaonyesha uwezo wake. Eric Mwijage ameingia, umeona uwezo wake. Kwa hiyo mimi naamini kila mchezaji aliyesajiliwa Young Africans ni mchezaji mzuri, anatakiwa apate nafasi. Sio wachezaji tu wao wanatumika kina Kangwanda tu, wakati benchi kuna wachezaji. Timu imesajili takribani wachezaji 30 mpaka 35. Afu unategemea uone unatumia wachezaji 11 tu au 13 pamoja na zile sabu zao. Hapana, ni lazima wachezaji watumike. Ni lazima wachezaji wapate nafasi at least dakika 5, dakika 10 kuhakikisha wanamuonesha mwalimu kile kitu ambacho wanacho, kwa sababu haikuwa bahati mbaya wao kufika Young Africans. Sasa hapo ameingia Casemiro wa moto vile. Nje kuna kiungo mwingine, una kina Fredi Ngoma. Nje Mwijage ameingia wa moto vile, una Abushiri nje. Unategemea nini kinachoenda kutokea? Kuna msiba, yani kuna mtu anaandaliwa dozi ya chuma 5, 6 mpaka 7. Ingekuwa nzuri zaidi kama ingemkuta mtu fulani.
Yupi?
Nzuri zaidi. Sitaki kumtaja.
Unatamani imkute hiyo?
Yeah.
Mitaa ya Msimbazi.
Sijui, mimi sijataja.
Unaona kuna mtu kama Young Africans hii kitulia atakula hata chuma 10?
Hata 12. Kija vibaya. Ah, kija bila gadi unagaiwa sawa kwa idadi.
Kwa Yanga hii.
Yeah.
Na hapo Aziz Ki bado hajaanza.
Na hapo Shalulile hajachanganya. Akichanganya yule baba.
Kumbe hajachanganya bado.
Hey, bado hajachanganya Shalulile. Unadhani kwa mfano kama leo hatujakuwa na namba 10 asilia. Mipira mingi ambayo imewapatia Young Africans matokeo ilikuwa inapitia pembeni. Tulikuwa tunatumia flanki za kulia na kushoto, si ndio? Vuta picha sasa, Aziz Ki ndo ameingia shimoni pale. Anazipenyeza tu penetration pass tu kwenda kule kwa Shalulile. Kuna timu inaandaliwa dozi.
Dalili za klabu bingwa kufika fainali tunaziona kwa wananchi.
Yeah. Timu tunayo, sababu ya kufika fainali tunayo, uwezo tunao, nia tunayo, sababu kikosi kimesajiliwa, kila mtu anakiona. Tunachotakiwa kukifanya ni utengenezaji wa nafasi nyingi na kuzibadilisha kuwa magoli. Yaani sasa hivi hata huko kimataifa tunatakiwa kila tunakutana naye si chini ya chuma 3, 4, 5. Yani tutengeneze nafasi chuma 3,
Klabu bingwa hiyo.
Alafu tukienda fainali tunashinda kigoli kimoja tu.
Ndio kwa ubingwa. Mbona kama Zakwani mnamwangalia kwa uoga?
Tunamwangaliaje kwa uoga?
Amumpe sifa zake wakati na boli analipiga pale.
Mimi sijawahi kutoa sifa kwa mchezaji mmoja, mimi natoa sifa kwa timu.
Kwa timu nzima.
Wewe hujaona Zakwani pale amewachukua afu yule baba akiwa na mpira mguuni.
Sijui ana mke. Mimi mwenyewe sina mme.
Mtakoni afanye jambo.
Afanye jambo. Na nimegundua yule baba nikiwa nampikia vyakula na kumpatia ratiba ya mazoezi, mimi sasa nampangia ratiba ya kufanya mazoezi, anafunga magoli 100 kwenye ligi yetu. Wapo
MVP pengine msimu huu.
Sababu yule baba bwana ametoa pasi mbili mguuni kwake.
Tumzungumzie Albert Kangwanda kawashona watani na leo kaweza kutundika bao jingine dhidi ya Coastal Union hapa KMC. Albert Kangwanda, unazizungumziaje sajili za msimu huu kwa wana Young Africans?
Tukiongea sana sasa tutakufuru.
Kwa nini?
Si viwango vinajieleza. Kiwango cha kwanza kinakaa jukwani, Engineer Hersi ndio kiwango cha kwanza. Anaangalia sasa viwango vyake. Tukiongea sana tutakufuru kwa sababu wanajieleza wenyewe uwanjani.
Tumalize na hili, una lipi sasa la kuambia watani kuelekea mechi dhidi ya Singida Black Star? Ukiangalia wana Doumbia pale tayari na watani zao wana Jonathan Sowah, mchezaji wao wa zamani ambao Singida anakuambia kaja na tabia yake ile ile na ana bao moja tayari ligi kuu Tanzania bara.
Nani?
Jonathan Sowah.
Natamani kumuona Sowah akifunga ili aendeleze makali yake kwa sababu ni striker, anacheza nafasi ya ushambuliaji ili aweze kuisaidia timu yake ya Singida kupata matokeo. Lakini vile vile kwa upande wa pili hawa Simba wasimbeze Doumbia ya, kwa sababu mchezaji hawezi kutoka tu huko from nowhere akaja akaadapt mazingira kama wao wanavyofikiria. Ya, wao wataanza kukuambia kwamba mbona labda mchezaji fulani mbona kaingia kwenye mfumo. No, kila mchezaji lazima anahitaji muda kuadapt mazingira. Ni wachezaji wachache sana wenye kipawa cha kuelewa kwa uharaka. Hata darasani mlikuwa hamuelewi wote kwa pamoja, kila mtu ana uelewa wake. Mimi nadhani wanachotakiwa kukifanya ni kumpunguzia pressure yule baba na kuweza kumpa hamasa ya kutosha kuhakikisha kwamba anaipambania timu yake. Sisi mbona Dube alikuwa hajaanza vizuri alivyosajiliwa Young Africans, lakini tuliweza kumpushi, tuliweza kuwa naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunampa sapoti hata pale anapokosa magoli ili aweze kufanya vizuri, na mwisho wa siku tuliweza kunufaika na performance yake uwanjani. Kwa hiyo sio kila mchezaji ambaye anatokea huko atafika tu akaanza kuadapt mazingira. Mimi sijawahi kuamini katika mchezaji mbaya. Mimi naamini katika kuadapt mazingira na kuadapt mifumo. Ametoka mahali mazingira ni tofauti na ya Tanzania. Ametoka kwenye mifumo ya kocha wake aliyekuwepo naye na amekuja kwenye mifumo ya kocha mwingine pia. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba afike tu aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo wanatakiwa wampe muda, wasimpe pressure ili aweze kuona mwisho wa msimu anakuwa amevuna nini. Waendelee kumsapoti na sio kumtukana wala kumtolea maneno ambayo hayastahili, kwa sababu yule pale kazi yake ni kucheza mpira. Anaweza akawa hajafiti kwenye timu yenu, lakini kwenye timu ya wengine pia akafiti. Walikuja hapa kina Sapong, Young Africans wanamchukua Sapong huko alikotoka alikuwa anafanya vizuri, lakini pia kina Molinga walikotoka walikuwa wanafanya vizuri, lakini anakuja hapa hawajaweza kusurvive kwenye ligi ya Tanzania wala kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini yule Doumbia ni mchezaji mzuri, ila wasimpe pressure.
Shukrani sana.
Karibu.